Our time is 1 p.m.
Kwa taarifa za kina na za kuaminika bila kuegemea upande wowote kutoka kote nchini. Hizi ni Anga za Osotua.
Matters za procurement of materials tumefanya, but leo tulikuwa tuko na pre-nomination meeting enye we were meeting all the candidates wenye tulikuwa tumeclear before. Cha msingi saizi
Tunashukuru kwa sababu tuko na Interfaith, wametudhamini kidogo, wametuambia ya kwamba tuje hapa Miruka watusaidie ili tuinue hii uptake ya COVID-19 vaccination. Nataka.
We note with concern that the appointments for the cabinet secretaries and the principal secretaries did not reflect the desire of Article 10B of the Constitution of Kenya of ensuring inclusivity.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini yajiandaa kwa uchaguzi mdogo wa wadi ya Oloolaimurunya, Transmara Mashariki, kaunti ya Narok. DPP akubali ombi la mahakama kuondoa kesi ya ufisadi dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua. Na uwanja wa ndege wa Bukoba kaskazini magharibi mwa Tanzania wafunguliwa tena kufuatia ajali iliyosababisha vifo vya watu 19.
Isaya Burugu.
Naam, nikiwa mwingi wa matumaini mpenzi msikilizaji na mtazamaji kwamba humzima popote ulipo, hujambo na karibu kwa Anga za Osotwa awamu ya saa 7 mchana. Maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC wako tayari kuandaa uchaguzi mdogo wa eneo la wadi ya Oloolaimurunya, Transmara Mashariki, baada ya uchaguzi huo kuahirishwa baada ya mwaniaji wa chama cha KANU Mark Kirui kuaga dunia muda mfupi kabla ya uchaguzi mkuu ulioandaliwa Agosti 9. Akizungumza na waandishi habari eneo la Dikirr, afisa wa kusimamia uchaguzi eneo la Transmara Mashariki Julius Mwita amesema kwa sasa tume hiyo imejiandaa na vifaa vyote hitajika kuandaa uchaguzi huo utakaofanyika tarehe 8. Mwita ametoa wito kwa amani kwa waniaji mbalimbali na wafuasi wao eneo hilo. Vilevile amesema uchaguzi ni wa siku moja, hivyo basi kuna haja ya kudumisha amani baina ya wahusika wote.
Matters za procurement of materials tumefanya, but leo tulikuwa tuko na pre-nomination meeting enye we were meeting all the candidates wenye tulikuwa tumeclear before. Cha msingi saizi ni amani. Oloolaimurunya ni nyumbani kwao, kwa hivyo amani ni ya muhimu sana. Kura ni siku moja, lakini maisha ni kila siku. Waongeleshe watu kwa amani. Kumbuka viongozi wabaya wanachaguliwa na wanakura wasiopiga kura. Kwa hivyo kuja mchague ile kiongozi mwenye mtapenda, mwenye atawafanyia kazi yenu. Kama hatafanya kazi yenu, mtakuwa na sababu ya kumuuliza maswali. Lakini kama hamtajitokeza kumpigia kura na mwingine apate kura, hamtakuwa na nguvu ya kumuuliza maswali.
Anga za Osotua.
Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ameshabikiwa kwa kujumuisha jamii ya Agikuyu inayoishi kwenye kaunti hii katika serikali yake. Wawakilishi kutoka jamii hiyo mjini Narok wameelezea furaha yao kufuatia hatua yao ya kupata nafasi ya waziri sawa na ile ya afisa mkuu katika serikali ya kaunti hiyo. Jamii hiyo inasema hatua hiyo ni dhihirisho kuwa gavana Ntutu ana nia na madhumuni ya kuziunganisha jamii tofauti zinazoishi kwenye kaunti hii ya Narok. Mwanahabari wetu Anthony Mintila ana kina cha taarifa hiyo.
Ni jamii hiyo ya Kikuyu mjini Narok ikishabikia hatua ya jamii hiyo kupata nafasi ya waziri na vilevile ya afisa mkuu katika serikali ya kaunti ya Narok. Aliyekuwa mwakilishi wa wadi wa mji wa Narok, Pastor Loitorome, akiongoza jamii hiyo kumpongeza Gavana Ntutu kwa kutimiza ahadi yake wakati wa kampeni kwamba atatilia mkazo haki ya jamii zote Narok.
Nataka nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru gavana wetu kwa sababu kusema ukweli amefanya kama vile alivyoahidi. Alisema akiingia atahakikisha ya kwamba makabila yote ambayo yako hapa Narok Town yatakuwa ndani ya serikali yake. Alianza akamteua John Gatua akawa waziri, na sasa pia amemchagua Lois Kori akiwa kama chief officer.
Torome pia ameshikilia kwamba wakati wa siasa umeisha na kwamba yuko tayari kushirikiana na wote walioshindana naye na viongozi wote ambao wamechaguliwa kwa lengo la kuwahudumia wananchi wa kaunti ya Narok ipasavyo.
Wakati wa siasa uliisha. Sasa sisi ni kufanya kazi iliyo mbele yetu. Wale ambao tulibishana nao, hiyo battle iliisha. Kwa hivyo sisi tuko tayari kufanya na wale ambao walichaguliwa. Hata ule MCA alichaguliwa hapa, tuko nyuma yake kwa sababu yeye ndiye alishinda, na kwa hivyo tutafuata vile ambavyo uongozi wake unasema. Hata kwa huyo mwingine, huyo John Gatua ambaye pia tulibishana na yeye, hata yeye tunamuombea mema. Tutakuwa tu tukifanya kazi pamoja, na akitaka advice kutoka kwangu nitampa. Huyo MCA Kudate akitaka advice, tuko pamoja na tutashirikiana pamoja kwa manufaa ya wananchi.
Hatua hiyo pia imeonekana kushabikiwa na wanachama wa jamii hiyo na pia hasa wale kutoka mji wa Narok na maeneo mbalimbali kaunti ya Narok. Nikiripotia Anga za Osotua mjini Narok, jina langu ni Anthony Mentelam.
Tusalie katika taarifa inayohusiana na kaunti hii ya Narok ambapo mtu mmoja ameaga dunia baada ya kupigwa na umma akifumaniwa kuiba ng'ombe eneo la Transmara Kusini. Akithibitisha kisa hicho, naibu kamishna wa Transmara Kusini George Onyango amesema jamaa huyo ameuawa katika kaunti jirani ya Migori, eneo la Kehancha, katika soko la ng'ombe baada yake kujaribu kutoroka akiwa na ng'ombe ambao waliibwa kutoka eneo la Transmara Kusini. Onyango amesema jamaa huyo alipeleka mifugo aliyoiba katika soko la Kehancha, hatua ambayo imepelekea kukamatwa kwake na mwenye ng'ombe hao. Onyango amesema maafisa wa upelelezi kutoka kitengo cha DCI wanaendesha uchunguzi kufuatia kisa hicho. Aidha, amewataka wananchi kutochukua sheria mikononi mwao. Sasa ni wazi kuwa kesi ya ufisadi ya shilingi bilioni 7.8 inayomkumba naibu rais Rigathi Gachagua itafutiliwa mbali na mahakama. Hii ni baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma kukubali ombi la mahakama kutaka kesi hiyo kufutiliwa mbali kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Haya yanajiri huku mahakama kuu ya Milimani Nairobi ikitarajiwa kutoa uamuzi wake hivi leo kuhusu iwapo kesi hiyo itaendelea au itasitishwa mara moja.
Anga za Osotua.
Kwingineko ni kwamba viongozi wa vijana kutoka sekta mbalimbali nchini wameitaka serikali kutimiza ahadi yake ya kuanzisha hazina ya Hustler ili kuamua Wakenya wengi kutokana na athari za ukame kwa kuanzisha biashara. Wakizungumza kwenye kikao kilichoandaliwa na kituo cha demokrasia ya vyama vingi CMD jijini Nairobi hivi leo, viongozi hao pia wameikosoa serikali kwa kutowateua vijana na wawakilishi kutoka jamii ndogondogo sawa na walemavu katika nyadhifa za serikali.
We note with concern that the appointments for the cabinet secretaries and the principal secretaries did not reflect the desire of Article 10B of the Constitution of Kenya of ensuring inclusivity, non-discrimination, and protection of the marginalized groups, particularly the youth, the young people, and persons with disabilities.
We call upon the Ministry of Youth Affairs, Sports and Arts of the Republic of Kenya to allocate adequate resources towards implementing youth-centered affirmative action programs as envisioned in Article 55B of the Constitution of Kenya. Two, we call upon the President to remain true to his promise of launching the Hustlers Fund. We request the relevant government agencies to ensure that the criteria for the youth to benefit from the fund is fair, inclusive, and transparent.
Isaya Burugu.
Wadau wa elimu katika kaunti ya Nandi sasa wanaitaka elimu ya sekondari Ya daraja la chini isalie katika shule za msingi nchini. Wakizungumza mbele ya jopo kazi lililobuniwa kutathmini masuala ya elimu nchini, likiwemo lile la mtaala mpya wa CBC katika shule ya upili ya wasichana ya Kapsabet, wadau hao wametaja gharama ya juu ya elimu, ukosefu wa ufahamu wa mtaala mpya, hali duni ya miundo msingi na mfumo wa kutathmini wanafunzi kama baadhi ya changamoto ambazo wangezitaka zishughulikiwe kabla mtaala huo haujaanza kutekelezwa kikamilifu humu nchini.
We have made very bold submissions to the Working Party, and we have made a very pertinent prayer that the same be incorporated in the process of reforming CBC so that it becomes compatible with the time.
We only need to request the government to fund the CBC so that it becomes really, really competent. In some schools, like in some of the day schools in rural areas, the students are not, and the parents are not able to meet the demands of even some few coins. If the government would provide materials to the CBC, these students will, the CBC will be the best in the country.
We are pleased to report that it's a very good opportunity, and I could see a lot of enthusiasm from the parents, from the stakeholders, and everybody else who wished to be heard today. And I want to thank His Excellency for thinking about this committee to come to the ground so that we can be able to be really hard on issues CBC and beyond.
They have built only 1,000 classrooms, and we have 10,000 high school, secondary schools. Are we really reasoning? And anyway, what is the problem? There is no crisis in this country. So I really thank His Excellency the President for seeing to it that we reverse and think and talk about this issue. And I call to all Kenyans, please let us all reason together.
844 was started in 1985 with the components of CBC. That's why the government supplied equipment for tailoring, equipment for woodwork, equipment for home science. The parents built home workshops and everything else. Up to now, those things are there. So it failed later on. Can the government tell us why that one failed? After all, it was 844.
There is a need for us to make CBC better by training teachers, reviewing curricula, and even looking at the cost of the curriculum. I have also had views touching on the need to revise the learning materials that are used in schools.
Anga za Osotua.
Kwingineko ni kwamba wahudumu wa bodaboda mjini Kisii wamezindua mkakati ya kujihakikishia usalama. Hatua hiyo inafuatia kuongezeka kwa visa vya uhalifu vinavyowahusu wahudumu hao. Inaripotiwa kwamba wahalifu wamekuwa wakiwaendea wahudumu hao kwenye stendi wakijifanya abiria, na wanapobebwa wakifika njiani wanageuka na kuwavamia na kuwaibia wahudumu hao. Kufuatia hali hiyo, wahudumu hao kupitia viongozi wao wamepanga kutembea stendi moja hadi nyingine kuthibitisha wahudumu wanaoendesha shughuli zao kwenye maeneo hayo kama ni wanachama wao na kama wamesajiliwa au la. Ni mpango ambao wamesema utaendelea katika muda wa majuma kadhaa yajayo katika juhudi za kujihakikishia usalama.
Mimi kama kiongozi ama sisi kama viongozi katika tauni yetu ya Kisii, kuna jambo lenye tuliona linatendeka katika kaunti yetu ya Nairobi. Sisi kama viongozi katika tauni yetu ya Kisii tumeamua na kusema kana kwamba lazima tukuje pamoja na tuanze kufuatilia na kuweka ile mikakati ambayo inatakikana ili tuweze kumaliza ile ukora na wizi na uhalifu ambao utatendeka katika kaunti yetu ya Kisii kana kwamba venye inatendeka Nairobi. Sisi kama viongozi tumekuja pamoja, kuanzia kesho kwenda mbele tutaanza kutembea kila stage kuhakikisha kana kwamba tunajua ule mwenye ako kwa stage kama member ameregister, amejulikana, anatoka wapi, kwao ni wapi, sub chief wake ni nani, chief wake ni nani, ile tumalize ule ukora na wizi iko katika kaunti yetu ama ile maneno yenye yanatendeka katika kaunti yetu ya Nairobi. Na tunaomba kana kwamba serikali kuu ambayo inaongozwa na His Excellency William Samoei Ruto na serikali ya kaunti yetu ya Kisii inaongozwa na His Excellency Paulo Simba Arati, tushirikiane pamoja ili tuweke mikakati ambayo inaweza fanya watu wetu wa Kisii wapate amani, wasipate ile uharibifu na kuwa na wasiwasi katika harakati za usiku usiku na
Viongozi wa madhehebu mbalimbali katika kaunti ya Nyamira kwa ushirikiano na wahudumu wa kiafya wameanzisha kampeni ya kuzunguka katika masoko na mikusanyiko yote ya umma kwenye kaunti hiyo kwa shughuli ya kuwarai wakazi kuchukua chanjo ya korona. Wakizungumza katika soko la Miruka, viongozi hao wanasema kwamba wamechukua hatua hiyo kufuatia dhana ya wengi kuwa ugonjwa huo hauko tena. Wameafikiana kuzunguka masokoni kila juma ili kuhamasisha watu wengi kujitokeza kupata chanjo. Wiki ijayo wamepanga kuzuru kaunti ndogo ya Manga kuendesha kampeni hiyo.
Tunashukuru kwa sababu tuko na Interfaith, wametudhamini kidogo, wametuambia ya kwamba tuje hapa Miruka watusaidie ili tuinue hii uptake ya COVID-19 vaccination.
Nataka kushukuru katika upande wa kidini, nataka kushukuru wale wachungaji ambao wamesimama nasi, kwa sababu tunapokuwa hapa kama Interfaith Network, kuna wachungaji wale ambao katika kaunti ya Nyamira kama wangeweza kutuback na wasimame na wakubaliani nasi, hili jambo halingewezekana.
Watu walikuwa wanaona kama hii COVID-19 imeisha, lakini COVID-19 inaendelea. Daktari wamekuja, watu wanaendelea kuchanjwa sana hapa Miruka. Tena naambia watu muingie sana, muendelee kuchanjwa.
Naam, ni wazi msikilizaji kwamba taarifa hii inawajieni moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Radio Osotwa, kituo kinachoongoza kwa burudani chungu nzima, taarifa pindi zinapochipuka na vipindi vya kukukuza kiimani na kijamii. Tegea kila siku upate kuneemeka na upate kuweza kufurahia. Taarifa za kimataifa ni hivi punde.
Anga za Osotua.
Uwanja wa ndege wa Bukoba kaskazini magharibi mwa Tanzania umefunguliwa tena kufuatia ajali iliyosababisha vifo vya watu 19. Ndege hiyo ya abiria ilianguka katika ziwa Victoria ilipokuwa ikijaribu kutua kwenye uwanja huo Jumapili iliyopita. Afisa utawala katika mji huo amesema kwamba ndege ya kwanza ya abiria inatarajiwa kutua kwenye uwanja huo wa Bukoba hivi leo Alhamisi. Washauri wa kiufundi kutoka kwa watengenezaji wa ndege ATR wameanzisha uchunguzi kuhusu ajali hiyo. Wataalamu wa Ufaransa wa usalama wa safari za ndege pia wamepelekwa nchini humo. Ndege hiyo ilikuwa ni ya kampuni ya Precision Air, kampuni kubwa zaidi ya kibinafsi ya safari za ndege za abiria nchini Tanzania. Imekuwa ikiendesha safari zake kutoka Dar es Salaam hadi Bukoba tangu mwaka wa 1994. Tama hadi tamati, mpenzi msikilizaji, kufikia hapo wala sina la ziada, nahitimisha Anga za Osotwa awamu ya hivi sasa. Lakini taarifa hizi kwa kina vilevile tembelea tovuti yetu ya www.radiosotwa.co.ke. Jina langu ni Isaya Burugu, uwe na mchana mwema.
Anga za Osotwa kwa taarifa muhimu zinazokuhusu.
Je, umeshuhudia tukio lolote karibu nawe au katika eneo lako ambalo linahitaji kuangaziwa katika Anga za Osotua? Tunakupa fursa ya kipekee ya kuwasiliana na meza yetu ya habari kwa kutupigia simu au kutuma ujumbe mfupi kwenye nambari 0725 394 248 ama 0725 747 448 au ututumie barua pepe kwa osotuaradionews@gmail.com. Anga za Osotua kwa taarifa muhimu na zinazokuhusu. Ili kuboresha biashara yako kwa matangazo na jumbe za kipekee kwa wateja na washirika wako, wasiliana na meza ya mauzo ya idhaa ya Osotua Radio kwa kupiga simu kwenye nambari 0725 394 248 ama 0725 747 448.